Kwa jina naitwa Ali Hamis Faki, ni mkazi wa kijiji hichi na ni mmoja kati ya watu wanaojishughulisha na shughuli za utalii. Tumshukuru mheshimiwa kwa kuja hapa na vijana wake na kuweza kushirikiana naye kwa pamoja kati ya hatua hii ama nyingine. Kwa kweli tumefurahi na tumependezekewa na hivi kulivyo. Tunajitolea, tunajitahidi kwa usafi, lakini ndio kama hivyo, wanakijiji kila mmoja yuko na shughuli zake. Kwa hiyo mimi nipendekeze tu kwa wanakijiji wenzangu, usafi tusiubeze popote pale. Tukiona mazingira ni machafu tusafishe, tusingoje mpaka watu watoke wizarani wana majukumu mengine kuacha majukumu wakaja hapa tukashughulikia swala la usafi. Kwa hiyo usafi kila mmoja ni muhimu kwa niaba yake, sio mgeni tu, sio mtalii anayetoka wapi wala anayetoka wapi, hata sisi wenyewe tunahitaji usafi. Kwa hiyo kila mmoja kibinafsi yeye mwenyewe, kabla ya kuja mtu msukumo wote, usafi hauhitaji mtu wote kusukumwa.
Naitwa Saidi Ali Kombo, ni sheha wa Shehia Makangale. Nafikiria kwamba hili swala la zoezi la usafi wa mazingira halikuanza leo, isipokuwa hii ni support ambayo tumeipata kwa wenzetu wa utalii. Tunashukuru kufika hapa, isipokuwa naiomba jamii isingoje mpaka ikapata support kutoka nje ya shehia. Hii ni kawaida ya jamii na ni kawaida yetu, na usafi ni moja kati ya nguvu zetu tunazotakiwa. Kwa upande wangu mimi niwaombe wana kijiji, kwanza niwape shukurani kuchangamka tokea asubuhi mpaka saa hizi tukafanya usafi bila kunungunika, bila kuwa na tatizo lolote. Naomba tu kwa wale ambao kwa uelewa ni mdogo, kwa kweli waige masuala kama haya na wako tayari kuwa pamoja na sisi. Jenginelo, mwana kijiji wowote ambaye kuwa atakuwa anatukwaza kwenye kijiji, naomba nipe taarifa. Pengine usafi unakwenda kuna mtu mmoja pengine ni mkorofi, huyo naomba tupe taarifa na mimi nitapambana naye kwa ngazi zote na njia zote, lakini mradi akubali kuwa njia moja usafi tunataka kwenye kijiji.
Utalii, ambapo vivutio vya utalii vote kwa ufupi vinapatikana huku. Huku kuna mahoteli makubwa, kuna fukwe nzuri, kuna mapango mazuri ya kuvutia. Kwa hiyo tumefanya kusudi leo kuja kuandaa huu mji wa Makangale, kwani Wizara ya Utalii ikishirikiana na watalii wenyewe ni pahali watalii ni watu ambao hawapendi uchafu. Kwa maana na tukiangalia hii sehemu kwa kweli zilikuwa ni chafu sana, barabara ilikuwa ni chafu sana. Kwa hiyo tukaona hapana, leo tutoke Wizara ya Utalii tuje kufanya usafi katika haya maeneo, pia na kwenda na kasi na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile kwenda na agizo la Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tufanye usafi katika maeneo yetu yaliyotuzunguka. Kwa hiyo ndio leo tukakuja hapa katika kijiji cha Makangale kuweza kufanya usafi, ambapo usafi huu utatusaidia katika harakati zetu za kuendesha utalii, kwa sababu mtalii anapopita akaona hii sehemu iko safi, yeye mwenyewe atavutiwa. Lakini akipita akiona hii mandhari ambapo yeye mwenyewe yupo anaenda katika sehemu, kwa kweli hataona vizuri, na hakuna anayependa uchafu. Kwa hiyo leo tumefanya usafi alhamdulillah, eneo la Makangale kutoka katika njia ya kwendea Vumawimbi mpaka kwendea hoteli ya Mantarif. Kwa kweli leo ni kusafi, kunavutia na kunapendeza, na hivi ndivyo tunavyotaka. Na hii tutakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais anaposema tufanye usafi, na tunakwenda tunamkubali na tunafanya usafi na tutazidi kufanya usafi, na hii itakuwa ni ziara endelevu kwetu sisi Wizara ya Utalii.